Hello, habari ya wakati mpendwa mtazamaji, karibu katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Mpendwa wangu mtazamaji, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini universe, naamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, uwe Muhindi, uwe mpagani, kikubwa ni usivunje sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Katika chaneli yetu mpendwa mtazamaji, tunamwomba Mungu, tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo utaingia sokoni na utazipata. Lakini pia tunaamini miti imeumbwa na Mungu. Ingawa situmii sana dawa za asili, natumia zaidi tiba mbadala, tiba lishe. Lakini pia tunaamini Mungu kwa kufanya dua, kwa kusoma dua za novena. Tunaamini kila kitu kilichoko chini ya jua kimeumbwa na Mungu. Kikubwa ni utakitumiaje. Mtazamaji wangu, leo nitakufundisha jinsi ya kutumia limao. Limao ina nguvu ya kulipiza kisasi badala yako. Utatumiaje limao, mpendwa mtazamaji? Utatakiwa uchukue limao moja. Labda una maadui sana, una maadui ambao wamekufanyia vitu ambavyo wamekufanyia vitu vibaya na haujui ni nani amevifanya. Mpendwa mtazamaji wangu, ukichukua limao pamoja na chumvi ya mawe zina nguvu ya kulipiza kisasi kwa ajili yako. Labda umefanya kitu kibaya, yani hujui ni nani amefanya kitu kibaya. Utatakiwa uchukue limao moja. Utanunua sokoni. Kuna limao na kuna ndimu. Nunua limao. Kata vipande vitano. Leo nitaongea kwa maneno, sitaongea kwa mfano. Ukishakata vipande vitano, utachukua maji ya asili. Maji ya asili nishawafundisha, aidha ni maji ya mvua au maji ya kisima au maji ya baharini au maji ya mto. Mto uwe ni mkubwa, au maji ya ziwa. Unaona? Alafu utachukua vile vipande vya limao, tia mle ndani ya yale maji. Yaani utachukua maji kama lita moja, maji ya asili, chukua hapana. Chukua maji kama kikombe kimoja, maji ya asili kikombe kimoja. Halafu chukua vipande vya limao vitano, kata, tia mle ndani ya yale maji. Halafu chukua chumvi ya mawe punje 7, tia mle. Utamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nimefanywa kitu kibaya na watu ambao siwajui. Nimefanywa ubaya huu. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa nguvu ya limao na kwa nguvu ya universe, yani ulimwengu, nguvu za ulimwengu, na kwa nguvu za asili, limao hili, chumvi hii na maji ya asili haya yakapate kulipiza kisasi juu ya adui zangu ambao siwajui. Kwa utakachotakiwa kufanya, utayaacha yale maji kwa muda kama dakika 5 mpaka 10. Halafu ukitaka kulala usiku, chukua hayo maji, jipake mwili mzima, paka. Wakati umeshamaliza kuoga au kama mwili wako sio msafi, basi nenda kaoge. Kama umeshiriki tendo la ndoa, nenda kaoge. Kwa sababu ukishapaka yale maji, hauruhusiwi tena kufanya tendo la ndoa. Halafu subiria nguvu za ulimwengu, universe italipiza kisasi kwa adui zako wote waliokutendea kitu kibaya ambacho wewe hujui ni nani amekitenda. Na nikukumbusha tu kwamba hiyo ndiyo nguvu ya kutumia limao, chumvi ya mawe pamoja na maji ya asili kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo utakuwa unapaka usiku kila siku kwa muda wa siku 7, unanuia. Manifest, dhihirisha Mwenyezi Mungu, naamrisha mtu yoyote aliyenifanyia kitu kibaya kimrudie juu ya kichwa chake mara 7, kirudi juu ya watoto wake mara 7, kirudi juu ya kazi yake, juu ya kila kitu alichonacho. Kwa nguvu ya ubaya ule alionitendea, basi naamrisha nguvu ya limao na nguvu ya maji ya chumvi haya asili na chumvi ya mawe, kisasi juu yake, kisasi cha moto, kisasi cha upanga, wanyama, town na kila aina ya ubaya. Tamka kwa jinsi nguvu aliyokufanyia. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ya kutumia limao. Iachie limao. Limao ina nguvu sana za asili. Chumvi ambayo ina nguvu sana za asili itafanya kazi, italipiza kisasi kwa ajili yako. Na utasikia tu, haitachukua hata miezi 6, miezi 4, utasikia wote waliokufanyia ubaya utawarudia juu ya vichwa vyao. Kwa naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Ndani yetu tuna mitetemo, tuna nguvu kubwa za kufanya vitu vikubwa vitokee.
Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Vidonda vya tumbo. Ninazo dawa kwa ajili ya kutibu uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, mirija kuziba, chango. Unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja, unapona. Dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Tunazo pia dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee wanaoziba mkojo, dozi ni mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na sukari, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota katika jicho leupe ili kuelekea jicho jeusi hapa. Utatumia dozi kwa muda wa wiki 4. Kama unavaa miwani, dozi ni miezi 2. Kama huvai miwani, dozi ni mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, meno yanayouma, fangasi za meno, fangasi za ulimi, magonjwa ya kinywa kwa ujumla. Tunazo dawa za tonsils, matezi ya kooni. Tonsils tunatibu kwa muda wa wiki 1. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, mafua sugu, njia zote za hewa, dozi ni kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tutatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini, figo na kansa ya kizazi hatua ya kwanza. Kansa yoyote hatua ya kwanza au ya pili, tutatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Na tunazo dawa kwa ajili ya wapenzi wakorofi. Unaona mpenzi wako haeleweki eleweki, tunazo dawa za limbwata, anatulia kabisa na hata kusumbua na mtaishi kwa amani. Kumwekea mtu limbwata au kumtuliza mtu, maanake ni kwamba bado unampenda, bado unamhitaji. Lakini kibaya zaidi ni kumwekea halafu unafanya ukorofi, hiyo ni mbaya zaidi. Lakini pia kwa wale wenye matatizo sugu, umeshajaribu kila aina ya kitu imeshindikana. Umejaribu dawa imeshindikana, umejaribu kwenda kila mahali imeshindikana. Tunasoma dua za novena. Hizi vitabu vya novena, mpendwa mtazamaji, vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic. Unaweza ukaenda ukazinunua pale, ukaomba watawa ama watu wanaojua kusoma wakusomee. Dua ya novena haishindwi na changamoto yoyote. Mara nyingi hii inapambana na changamoto za kiroho, makesi, ndoa zimevurugika, yani vile vitu vikubwa vikubwa ambavyo vinakushinda kwa akili ya kawaida. Kwa kutumia dua za novena. Dua za novena, kumradhi mpendwa mtazamaji, dua za novena ni nzuri sana kwa ajili ya kupambana na tatizo kubwa ambalo limekushinda kwa njia ya kawaida. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Na wakati mwingine simu yangu inakuwa haipatikani, sio kwamba haipatikani mpendwa mtazamaji, simu yangu inakuwa iko busy sana sana sana, inakuwa inaongea sana. Kwa hiyo ukiona sipatikani, jaribu tena na tena na tena, mpendwa mtazamaji wangu, jaribu tena na tena na tena, mpendwa mtazamaji. Na asante kwa kunitazama. Kaheri.